Agano la Mungu lina nguvu na linadumu kuliko kelele za watu. Unajua Mungu ametamka na itakuwa, na kuna mambo mengi imeshakuwa, si ndio? Kuna mambo mengi yalitabiriwa na manabii miaka mingi iliyopita. Hata ujio wa Yesu Kristo ulitabiriwa na tayari ilishatimia. Haleluya! Kwa hiyo agano la Mungu ili liweze kusimama halitegemei sana kelele za watu walio kushoto au walio kulia. Linategemea majira yatimie. Haleluya! Kile Mungu amesema kwako kitatokea, hakijalishi kuna kelele gani. Mungu anasubiri majira ndani ya agano, agano lake liweze kutimia. Sema amina. Haleluya, haleluya. Unaweza ukafikiri ni kwa nguvu zako ama ni kwa jitihada zako. Hapana, agano la Bwana litatimia. Sema amen. Sikiliza, Mungu ambaye ninamwamini, Mungu ambaye namtumikia, hata kama kuna matangazo yatatokea ya kukukatisha tamaa, mimi nakwambia endelea kumwamini Mungu. Sema amen. Atafanya njia pasipo na njia. Hata kama watangaze hakuna kuhama, utahama kwa jina la Yesu. Hata kama waseme wakati huu hawatapanda cheo, mimi nasema utapanda kwa jina la Yesu Kristo hai. Hii ndio tofauti ya Mungu na wanadamu. Haleluya. Hii ndio tofauti ya Mungu na wanadamu. Hata kama wakitangaza kwamba utakufa, Mungu anaweza kukupa tena uzima. Sema amen. Walitangaza Yesu amekufa, wakasema tumemaliza. Kumbe walikuwa wanaanzisha. Bwana asifiwe. Kipindi kile alionekana Yesu pekee anasumbua, si ndio? Sasa walipomuua, kumbe ndio walikuwa wanafufua. Maana alipofufuka akawakumbusha ile ahadi ya Baba. Walipopokea Roho Mtakatifu walihubiri Injili zaidi ya mahali ambapo Yesu alihubiri. Sema amen. Mitume walipeleka Injili na ikafika mahali. Kuna mtume mmoja Petro alipiga Injili wakaokoka watu 3,000. Hiyo ilikuwa ni show ya kwanza tu. Yaani baada ya kupokea Roho Mtakatifu, kazi ya kwanza ya mtume Petro alipiga Injili, watu wakaokoka yapata wangapi? 3,000. Akiwa hana Yesu, Yesu amepaa kwenda mbinguni, amebaki na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, agano la Mungu lina nguvu. Sema amen. Agano la Mungu lina nguvu kuliko kelele za watu. Wanasema kelele za tembo haziwezi kufanya nini? Yaani tembo ana kiu, alafu anaona maji haya hapa, alafu unapiga kelele, ewe chura, ukizubaa atakumeza. Mwambie jirani yako, ukizubaa nitakumeza. Unaogopa? Unaogopa kumeza jirani yako? Haleluya. Naona wengi wameogopa hapo sasa, mchungaji sasa hapa anataka tumezane. Hapa tunazungumza kwa niaba ya tembo. Tembo anasema chura akizubaa atammeza. Haleluya. Kwa sababu anapiga kelele. Kelele za chura ni kama musician, ni kama piano katika ibada, haituzuii uwepo wa Bwana kushuka. Sema amen. Unajua kuna mtu anaenda viwango vya pekee siku ya leo. Kuna mtu viwango vyake vinapanda. Kuna mtu mambo yake yanakaa kwenye line, yananyoka kama lula, maana Bwana yuko mahali hapa. Unajua Yesu alizaliwa kwa fundi seremala. Mafundi seremala ni wataalamu wa kunyoosha vitu. Haleluya. Kwa Yesu alianza kujifunza kunyoosha mbao, alipokuja kusimama akaanza kunyoosha watu waliopinda. Wenye kupinda akawanyoosha wakasimama. Vipofu akawanyoosha macho wakapata kuona. Haleluya, haleluya. Twende sasa taratibu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nini maana yake? Tumekuwa tukiimba na tukizama katika maombi. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Tutaelewa hapa mbeleni.
Lakini nataka niseme kitabu hiki cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 na wa 24. Huu ndio msingi wa andiko siku ya leo. Huu ndio msingi wa andiko la siku ya leo. Tafute hapo mtu mmoja aweze kunisomea, na microphone si mnazo za kutosha tu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Kutoka sura ya 2
Naam.
na ule mstari wa 23 pamoja na wa 24, maandiko yanasema, baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaifahamu vizuri habari ya wana wa Israeli. Tunafahamu ya kwamba walikuwa katika nchi ya utumwa. Na hii nchi ya utumwa haikutokea tu. Naomba shemasi moja. Haikutokea tu. Naomba kitambaa. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, wana wa Israeli kwenda utumwani lilikuwa ni tamko la Mungu. Kuna watu wanasema labda Farao aliwachukua chukuaje? Ulikuwa ni mpango wa Mungu wana wa Israeli, wana wa Yakobo waende utumwani. Na wakati tunamchukia sana Farao, lakini Farao alipelekewa. Haleluya. Farao alifanyaje? Alipelekewa, akawanyoosha. Na mimi nasema ukisumbua hapa tutampelekea akunyooshe. Mungu aliwaambia hivi, mtaenda mkae miaka mingapi? 400. Kwa hiyo hawakuenda kwa bahati mbaya, walienda katika mtiririko na ratiba ya kimungu. Haleluya. Na Mungu alitengeneza mazingira, akawapa mtu anaitwa Yusufu. Haleluya. Kwa Farao kulikuwepo na Yusufu. Sema amen. Yusufu alipunguza makali ya Farao. Mwaka ule Yusufu anakufa, yale makali yaliyopunguzwa na Farao yakaanza kuchipua, yakaanza kuonekana, kipigo na mateso yakaanza kuonekana. Kwa nini? Amekufa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu hayupo tena. Kuna kipindi sasa yule Farao anayemjua Yusufu hakuwepo tena. Unajua kuna watu wakijua kwamba wewe ni mtoto wa fulani, ingalau watakusaidia saidia. Atakayeondoka anayejua kwamba wewe ni mtoto wa fulani, anayekuja atakunyoosha kweli kweli. Maandiko yanasema Mungu akasikia kuugua kwao, akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wakati wana wa Israeli wanalia kwa sababu ya mateso, wakati wanapata taabu, zile kelele, yale maombi, ile kilio chao hakikumfanya Mungu abadilishe mpango wake. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa kelele zilimsaidia Mungu kukumbuka lile agano, zikamwamsha Mungu. Vipi, mbona kuna kelele? Akasikia watu wanalia, watu wanalia, wanateswa. Aha, akasema aha, kumbe. Akaangalia kalenda yake, akaona jamaa wamejipa bonus ya mateso. Akaangalia ratiba yake, wamezidisha muda wa kukaa. Ndipo akaandaa mpango wa kumtuma Musa akawatoe. Bwana asifiwe sana. Mungu anapoangalia mchana wa leo, kuna mateso unayapitia, lakini umezidisha kalenda mwenyewe. Na leo Bwana amenituma kwa neema yake nikuchomoe hapo. Sema amen. Haleluya. Kuna watu watachomoka wanaoamini. Haleluya. Umezidisha muda wa kukaa utumwani. Umezidisha muda wa kukaa bila kutumika. Bwana anataka uinuke ukatumika. Sema amen. Unajua waumini wengi Huwa wanadhania kwamba Mungu alitenda kwa sababu ya Wanaisraeli walilia sana, waliteswa sana, waliteswa sana. Kama ni hivyo, Mungu angeitwa Mungu wa mateso, lakini bahati mbaya hakuitwa Mungu wa mateso. Kama ni hivyo, angeitwa Mungu wa kilio, lakini hakuitwa Mungu wa kilio. Anabaki kuwa ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mshangilie Bwana. Faida ya kutembea katika agano la Mungu, huwa anatoa neema ndani yake. Yaani hata kama miguu imepinda, utaenda tu Kanaani. Bwana asifiwe. Kwa sababu agano limesema uende wapi? Haleluya. Hata kama ni kipofu, maadamu umebahatika kuingia kwenye agano la Mungu, utakwenda. Kila aliyemwamini Yesu, hata kama una madhaifu ambayo unaona wewe, kwa kuwa upo ndani ya agano, Mungu atakupeleka tu. Atakuwa na kukamilisha pole pole, na mengine hayatatimia, utaingia. Huu mwili una unyonge, ndio maana tunajitahidi, lakini bado. Ndio maana akaamua kwamba kuwepo na miili miwili, aina mbili, mwili wa utukufu na mwili wa uharibifu, yaani mwili wa mbinguni na mwili wa duniani. Tunaelewana? Kuna maswali juzi aliulizwa hapo kwamba siku tukifufuka, watu waliokufa katika Bwana na waliokufa katika dhambi watakapofufuka, maandiko yanasema waliolala mauti katika Bwana watafufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Wengine watafufuliwa kwa ajili ya adhabu ya milele. Swali, je, watafufuliwa na miili ile ile au watapewa miili mingine? Haleluya. Mimi nimetulia, nimeangalia. Watapewa miili isiyo ya uharibifu. Unanielewa? Kwanza watakatifu kwa ajili ya uzima wa milele, na hawa wengine watapewa miili mingine tofauti na ile, lakini ambayo itaruhusu kuyasikia mateso kwa asilimia zote. Na ndio maana mauti hata wao hawatakufa. Sikiliza, mwenye dhambi hatakufa. Kama ulikuwa hujui, nitafutie andiko. Mwenye dhambi hatakufa, lakini atapewa mwili. Huo mwili utampelekea kupata mateso na kusikia maumivu ya kutosha akiwa jehanamu. Unaposikia kwamba mateso yataendelea milele na milele, manake hiyo non stop inaendelea. Unanielewa mtu wa Mungu? Hakuna roho itakayokufa. Bwana asifiwe sana. Nimekuchokoza kidogo. Soma andiko Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza na watatu. Hapa tuangalie kwamba tunaposema Mungu kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tunamaanisha nini? Tuliangalie andiko hili. Mwanzo 12 1 hadi 3. Mwingine afungue Mwanzo 15 5 hadi 6, mwingine Mwanzo 17 7. Anza Mwanzo 12 1 hadi 3.
Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Hapo Mungu anaanza kumtamkia kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio,
Nami nitambariki au nitawabariki wanaokubariki,
naye akulaanie nitamlaani.
na naye akulanie atalaniwa.
Na katika wewe jamaa zako zote wa dunia watabarikiwa.
Sikiliza, na katika wewe, rudia hapo, jamaa zote wa nani? Somaji,
Wa jamaa zako wa dunia
imeishia hapo.
watabarikiwa.
Haleluya. Katika Ibrahimu jamaa zake wote Watabarikiwa. Umeelewa sasa? Mungu amefunga agano na Ibrahimu. Katika Ibrahimu jamaa zake wote watabarikiwa. Ndio maana tunapambana sisi kumwita Ibrahimu ni babu yetu wa imani. Ila sisi tupate kamtiririko ka baraka ambapo Mungu amekatamka. Uje kuona kule kijijini kwenu kuna familia fulani au kuna ukoo fulani wana mambo mazuri, unatamani hata kuitwa jina la ukoo wao, si ndio? Usha kuona hiyo? Na sisi tunapambana, maana Bwana alitamka baraka zetu kupitia Ibrahimu baba yetu wa imani. Hata kama imani zetu zinatindika, lakini Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Haleluya. Na sisi tutapata baraka zetu, amen. Na wewe utapata baraka yako. Kwa unapoangalia Mungu anaposema kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, maana yake kuna jambo alilifanya kwa Ibrahimu, na jambo mojawapo ni hili kwamba alimtamkia baraka kumfanya kuwa taifa kubwa. Jamani, Israeli ni taifa kubwa, si kubwa? Ukiachana na Israeli, taifa la watakatifu walio kote duniani sio kubwa. Haleluya. Hilo ndio taifa kubwa katika mambo ya rohoni. Tukitoka mwilini tukija katika tafasiri ya kiroho, maana yake ni kwamba wote wanaomwamini Yesu wanakuwa taifa kubwa. Kwani Petro inasemaje? Waraka wa kwanza wa Petro, si ni 5:8 pale, nisaidieni watu wanaojua kucheza na Biblia. Waraka wa kwanza wa Petro hii ni 5:8 kama sikosei.
Waraka wa kwanza wa Petro 5:8 inasema, muwe na kiasi na kukesha.
Sio hiyo. Tafuta nyingine kama umenielewa ninachokitaka. Hatukukombolewa. Sisi ni taifa teule, uzao wa kikuhani. Tafuta hilo andiko. Nataka network hizo kama tafasa. Nani sasa amekamata hapo? Nani sasa amekamata hapo? Biblia zina maandishi?
Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 9.
Ndio. 2.
2 mstari wa 9.
Yes, karibu.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Naam. Naam. Tumetolewa gizani tukaingizwa nuruni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi ni taifa nini? Ametuteua Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akamfanya kuwa taifa kubwa. Wakristo waliomwamini Yesu ni taifa kubwa, sema amen. Lakini pia akambariki katika ardhi. Agano la Mungu lilikuwa lina kwa Ibrahimu lililenga mambo haya. Moja, lililenga kwenye uzao wake. Mbili, likalenga pia kwenye ardhi. Ndio maana Ibrahimu alibarikiwa katika maeneo yote hayo. Haleluya. Baraka kwa mataifa yote, maana ni kwamba agano hili halikuwajenga juu ya mateso, lilijengwa juu ya imani ya Ibrahimu. Mwanzo 15:6. Mwanzo 15:6.
Mwanzo 15 na ule mstari wa 6 inasema, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Amina. Akamwamini Bwana. Andiko mengine mmeyaruka. 15:5 hadi 6, 17:7.
17
15:5 hadi 6.
15:5 hadi 6 inasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Naam. Hesabu nyota, ndio.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Kwa hiyo baraka ya Ibrahimu inatamkwa kwa namna hiyo kwamba tazama juu, kama unaweza kuhesabu nyota na uzao wako basi utakuwa hivyo. Kama utaweza kuhesabu, ujue utakuwa na uzao usiohesabika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. 17:7.
17:7 inasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe Na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako baada yako.
Unaelewa sasa? Mungu anaingia agano na Ibrahimu. Anafanya agano na Ibrahimu, lakini anasema agano hili halitabaki kwako, litahama kwa uzao wako. Maana yake nini? Baada ya Ibrahimu agano lilihamia kwa nani? Kwa Isaka. Na Isaka naye agano hili likatembea mpaka kwa Yakobo. Baada ya wana wa Yakobo kuna wana wa nani tena? Si unaona kimya, dunia imenyamaza. Ni kweli kwamba hawajazaa, si wamezaa, lakini dunia imenyamaza. Biblia imenyamaza. Haleluya. Tunajifunza nini hapa? Mungu huanza kazi yake kwa ahadi. Imani ndiyo mlango wa kuingia kwenye agano. Mungu anapoanza kazi yake anaanza kwa ahadi. Anakuambia nenda, nitakwenda pamoja na wewe. Mungu huwa hatangulii. Unanielewa? Mungu afanyeje? Anataka uende pamoja na yeye. Anza hatua na yeye apige hatua. Akitangulia Mungu, maana maandiko yanasema hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi. Maana Mungu akitangulia akaonekana yeye, watu watakufa. Mungu anataka aonekane ndani ya Yohana Mbatizaji. Lakini pia Mungu anataka aonekane ndani ya Yesu Kristo. Aonekane ndani ya Petro. Makali yao yamepunguzwa. Akishuka Mungu kama Mungu hapa hapatoshi. Tunaitaka tu Mungu shuka, Mungu shuka. Yaani tunamegewa kwa uwepo kadogo sana. Anatuonyesha kidogo sana. Na hata uwepo wenyewe ukizidi mahali hapa, jengo hili halitoshi. Hapa sasa hivi tutapigwa na jua. Yaani siku Mungu akiamua kuyajibu maombi yako ya kushusha uwepo wa Mungu mahali hapa kwa kiwango cha juu, hapa patoshi, tutaabudia juani. Tutaanza kwamba Mungu tunaomba tuombe nini tena? Tuomba tuwekee wingu hapo juu. Ndio maana kipindi kile Mungu anashuka kwa nguvu sana, aliamua kutembea kwa namna ya wingu, maana angepatikisa pale pasingetosha. Wana Israeli wanasafiri, lakini kama wingu, Mungu yuko pamoja na wao. Unaelewa? Hata siku walipotamani kwamba tunatamani kusemezana na Mungu, tunatamani tupeleke hoja zetu kwa Mungu, Musa akawaambia sawa, jiandaeni basi, baada ya siku 3 fueni mavazi yenu, twendeni mlimani mkamsikilize Mungu, mkaseme na Mungu. Si walijiandaa? Walijiandaa? Waliupanda mlima. Mambo yalikuwa magumu. Mambo yalipokuwa magumu, Musa alipanda hakupanda? Haleluya! Kuna viwango ambavyo unaweza ukakanyaga, vingine ni vya kuhani. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ule uwepo, yani zile salamu tu za Mungu, salamu tu, bado hajaanza kusema. Wakasema hapana, kama ni hivi, nenda wewe Musa, nenda wewe. Akawafunga kidomodomo. Kwani wewe tu na Roho Mtakatifu? Kwani wewe tu kila kitu? Kwani wewe tu na nini? Kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Twendeni mlimani. Twende mlimani. Akikuonea mtu wivu mwambie twende mlimani. Haleluya. Akikuonea wivu mwambie twende mlimani. Itajulikana nani atapanda na nani atashuka. Kuna watu wana midomo sana lakini hawana kazi. Wanapigia midomo tu pa, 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 wanasumbua viongozi wangu. Waambie hivi, twende mlimani. Mwambie twende kavu siku 3. Haleluya. Akishindwa mwambie ushindwe kwa jina la Yesu na ukae mbali na mimi. Haleluya. Mwambie twende mlimani. Mtu akikuletea vurugu mwambie mpendo, unaje twende mlimani siku 3 bila kula kwanza. Alafu tukirudi tuzungumze hii habari. Utamuona ba mimi na vidonda vya tumbo. Sina nini na nini. Mwambie kama huna uzuru basi achana na mimi. Haleluya. Asiwepo mtu wa kukufunga kamba kutumika. Haleluya. Lazima useme nakata kamba zote kwa jina la Yesu. Kata kamba zote. Nafikiri ni kamba. Marafiki, kamba ulionayo ni kamba.
Inayokuzuia kumtumikia Mungu. Mambo ya Mungu ni ya ziada, mambo ya kwako yana kipaumbele. Hizo nazo ni kamba. Nyumba ya Bwana inaweza kukaa katika hali ya kuharibika, wewe una amani, lakini nyumba yako tu ukisikia mjusi amekatiza, sema au hii bati imeoza nibadilishe. Mjusi tu amekatiza. Umeelewa? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akafanya agano na Ibrahimu, lakini akasema agano hili litasafiri, halitaishia hapa. Elewa kwamba Mungu huanza kazi yake kwa ahadi. Bwana asifiwe sana. Umeelewa nini Mungu alimwambia Ibrahimu? Unajua leo mimi nafundisha. Umeelewa nini Mungu aliagana na Ibrahimu? Si umeelewa? Si umeelewa? Alimwambia kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakupa nchi hii na uzao wako utakuwa kama nyota hizi, si ndio? Nasema atakayekubariki atabarikiwa. Sikiliza mwana wa Mungu, yaani kuna wakati usihangaike na watu wanaokuchokoza. Tumia andiko hili. Bwana umesema yeyote atakayenibariki atabarikiwa na atakayenilaani atalaaniwa. Bwana, neno lako litimie. Wanapigwa, unaona tu chali chali tu, utaokota mtaani. Usihangaike, wasikupunguzie mwendo kwa jina la Yesu. Wasiokupenda wasikupunguzie mwendo. Haleluya, haleluya. Simama na maandiko, watajulikana, watakuwa wazi na dunia itaelewa. Haleluya. Mungu, agano la Mungu na Isaka. Twende kwenye agano la Mungu na Isaka. Tanielewa vizuri sana leo. Mwanzo 26 mstari ule wa pili hadi wa tano. Mwanzo 26 mstari wa pili hadi wa tano.
Mwanzo 26 mstari wa 2 hadi wa 5 inasema, Bwana akamtokea akasema,
Bwana akamtokea akasema,
usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
nami nitakuwa pamoja nawe
nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki,
na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote,
maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Isaka anaambiwa nitafanya imara kiapo ambacho nimemwambia baba yako Ibrahimu. Hapa anaambiwa Isaka. Kwa hiyo alichokisema Mungu kwa Isaka ni kwamba alikuwa anamthibitishia. Kwa hiyo alikuwa anathibitisha kile ambacho amekisema kwa Ibrahimu kitatimia kwake.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni,
Nitazidisha, yani anathibitisha tu kwamba nilishamwambia Ibrahimu angalie juu akaona nyota akashindwa kuhesabu, hata wewe nitazidisha.
nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Naam. Naam.
Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Hebu rudia uone yale ambayo Ibrahimu aliyasikia kutoka kwa Mungu.
Mstari wa 5 unasema, kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu,
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu. Sikiliza, kuna watu hawasikii sauti ya Mungu. Na kama huwezi kusikia sauti ya Mungu, maana yake huwezi kujua hata baraka ambazo Mungu ametamka. Ndio.
akayahifadhi maagizo yangu
Mbili, akahifadhi maagizo ya Mungu,
na amri zangu
akahifadhi amri za Mungu, akahifadhi hukumu za Mungu na sheria za Mungu.
na hukumu zangu na sheria zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema Mungu wa Ibrahimu na Isaka, maana yake Mungu alimtokea Ibrahimu akasema naye, na aliyosema naye tumeyaona. Hapa Mungu anamtokea Isaka, anasema naye, anamthibitishia kwamba utabarikiwa kama ambavyo nilishatamka. Alikuwa anathibitisha kile ambacho alikuwa amekitamka. Kwa hiyo kwa Isaka tunasema ni agano la mwenendo na uthibitisho. Hakupokea agano jipya. Sikiliza, hakupokea agano jipya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Hakuna baraka mpya isipokuwa hujaziona tu. Zilishatamkwa tangu mapema. Sikiliza, kwa habari ya tumbo kuzaa, Bwana alishatamka zamani kwamba utafunguliwa. Ni wewe kupita kwenye mchoro tu.
Ukisoma maandiko, wanawake ambao walikuwa wazai walikuwa wamelogwa. Sarai alikuwa tasa kwa sababu gani? Babu yake alikula mizizi. Si Mungu ndiye alifinya tumbo? Baada ya kuona majira yamefika ya kufungua tumbo, si akalifungulia. Kwa hiyo ni baraka ambayo tayari ilikuwepo, lakini inapita kwenye channel. Haleluya! Kwa habari ya kubarikiwa, ulishabarikiwa. Tunachokifanya sisi watumishi wa Mungu, tunapokutamkia barikiwa, maana yake tunathibitisha kile ambacho Mungu alishakitamka. Haleluya! Tunakuletea uthibitisho kwamba inawezekana ukapokea. Hatuleti kitu kipya. Ndio maana ogopa mtu akukwambia njoo nikutabirie. Jumapili itakuwa ni ya kuwatabiria. Ameambiwa na Bwana. Halafu mbaya zaidi anauliza nani nimtabirie? Roho Mtakatifu huyo. Sasa anayetabiri si ni Roho? Halafu Roho anauliza, yani hajui, yani Roho hajui wa kumtabiria. Nani nimtabirie? Na kwa sababu ya ujinga na upumbavu wamerundikana kama makorosho yanaenda bandarini. Nani nimtabirie? Wamejaa. Roho Mtakatifu akishuka haulizi wa kumtabiria, anatamka mwenyewe, anazungumza, wala hasubiri mtu. Hata hapa akilipuka anazungumza. Haleluya! Kama mchungaji wako ana Roho Mtakatifu ataelewa, atanyamaza ili kuruhusu Roho Mtakatifu azungumze. Makanisa mengi hawana uelewa Roho Mtakatifu. Hata akitaka kusema na kanisa hawawezi kumpa nafasi, maana hawamjui. Alikuja kwa wale wake wakamkataa. Yapo makanisa yanamkataa Roho Mtakatifu, naye hana shida. Ukimkataa anaondoka, atakuja Sabasaba, sema amen. Atakuja kwako, sema amen. Akimkataa jirani yako atahamia kwa mwingine. Haleluya! Kwa hiyo wamekataa kutembea na Roho Mtakatifu, wanatembea kwa akili zao wenyewe. Ogopa kukwambia mtu njoo nikutabirie. Bi Mchaga, nataka nikutabirie. Nasema naam. Namwangalia Bi Mchaga hapa, naangalia huyu miaka yake huyu atakuwa 73, 74. Unaelewa? Yaani ngoja nikwambie, manabii wa uongo wana chuo chao, wanafundishana namna kutabiri kutumia saikolojia. Kuna chuo kingine kipo Ubungo, kama wanasikia wapige makofi kwa Yesu. Kuna chuo cha manabii kuko pale, wanafundishwa namna kutabiri kwa kutumia saikolojia. Akikutazama hivi, na kwa sababu watabiri katika Bwana, shetani anaongezea kipawa cha pepo la utambuzi, anakushushia mambo yako kama mkeka, alafu unasema huyu ni Bwana, magoti yanaishiwa nguvu. Ni kweli wapo mabwana wengi, lakini tunayemhubiri Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Unahangaika, unahangaika. Angalia makusanyiko yao, ukiangalia sura zao, jamani, ngoja asikudanganye mtu. Ukiambiwa hili ni kanisa, ukiangalia sura unaona hii ni sura ya kanisa. Nenda kwenye TV leo uambiwe hili ni kanisa, ukiangalia.